To you. Everything I give to you.
Wakati tai anazeeka, hukimbia na wanaenda anakaa jangwani kwa milima kule, anajitoa manyoa, anajitoa manyoa, anajitoa manyoa, then anakaa huko mpaka imee, arudi upya. Amen. Ndio tena aanze kuonekana katika mawindo yake. Na wakati ako jangwani, si ya kwamba anapitia mambo mazuri, because hawezi kupaa, hawezi kuattack, hawezi kufanya mawindo yake vizuri. Amen.
Amen.
Kwa sababu sasa hana mabawa, inabidi avumilie, ako kwa kipindi kigumu, so inabidi avumilie katika hali hizi, na anavumilia mpaka wakati anaona sasa nimerudi kuwa sawa, then anaendelea na mawindo. Amen.
Amen.
So Bwana akusaidie ujielewe. Utakapojielewa, hakuna siku utalalamika katika Bwana, because sometimes tunapitia challenges kwa sababu ya umbali ambapo tunaenda. Amen. Usijilinganishe na mtu yule ambaye anakula Blue Band kila wakati na mkate akifurahia. Wewe unaenda mahali tofauti. Amen.
Amen.
Ufunuo, Revelation, Ufunuo 3 mstari mdogo ni wa 8. Kama umepata unatusomea, twende haraka.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambayo hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama na yajua nini? Matendo yako. Amen. Mungu anajua matendo yako vizuri sana, na anasema nimefungua mlango mbele yako na hapana mtu awezaye kufunga mlango huo, kwa sababu uko na nguvu kidogo. Amen. Kuna mtu ako na nguvu kidogo? Kuna mtu hapa ako na nguvu kidogo? Watu hawa leo sijui niache. Kuna mtu ako na nguvu? Acha niseme hivi, kuna mtu ako na nguvu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Because uko na nguvu kidogo. Bwana anasema kwamba ameyajua matendo yako, na kwa sababu ya hiyo amefungua mlango mbele yako, na hakuna mtu anayeweza kufunga mlango huo. Kama tuta maintain kutembea na Bwana, kama uta maintain kutengeneza uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, hakuna atakayeweza kufunga mlango ambao ulio mbele yako. Chenye kinatupasa mimi na wewe kufanya ni kuendelea kukua focus na kumtazamia Bwana, tukijua ya kwamba mlango ambao umefunguliwa, liwe liwalo, ni lazima tutaingia. Amen. Huo mlango uko kwa ajili yako. Sijui ni mambo gani unatamani yatendeke, sijui ni wapi unatamani kufika, but unapomwamini Mungu amesema ya kwamba kwa sababu ya hiyo nimefungua mlango mbele yako, na huo mlango hakuna yoyote anaweza kuufunga. Hakuna mchawi anaweza funga, hakuna mganga anaweza funga, hakuna mwanadamu anaweza funga. Mlango huo umefunguliwa kwa ajili yako kwa sababu uko na nguvu kiasi. Amen. Kwa sababu uko na nini? Nguvu kiasi. Mungu akusaidie sana. Ujue ya kwamba kuna vitu Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako unapoendelea kumwamini yeye. Unapokosa kukata tamaa, kuna vitu Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Wacha tuangalie mstari wa 9.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, Nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama ya kwamba umepewa walio wa sinagogi la nani? La Shetani. Sasa ikiwa hapo unaanza kushangaa, kwa nini hapo Bwana amesema anajua matendo yangu, amenifungulia mlango ulio mkuu, hakuna awezaye kufunga. Kwa nini tena aniambatanishe na wa sinagogi la Shetani? Amen.
Amen.
Wanaojifanya Wayahudi na kumbe sio wao, wanaojifanya wameokoka but wokovu haumo ndani mwao. Amen. Wako pamoja na wewe. Kitabu cha Yuda kinasema kwamba tuko na watu waliojiingiza ndani ya hii imani ama ndani ya huu ufalme, wenye sio ufalme, walikuja kutoa watu kwa ufalme na kuwarusha nje. Amen. Ninaongea na mtu. So hapa ndipo anasema amekupa hata wale wa sinagogi la shetani wako pamoja na wewe mahali pale. Amen.
Amen.
But ikiwa utakuwa strong na zile nguvu kidogo ambazo uko nazo, ninakuhakikishia ya kwamba kuna mahali unaelekea.
Amen.
Because hautafadhaika hata wanapokuwekea roadblock, utaenda beyond the roadblock.
Amen.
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 Hata wanapoweka vitina, utaenda zaidi ya vitina.
Yes.
Because wewe hauko miongoni mwa watu wanaojikwaza. Wewe umepita level za kujikwaza, umepita level za kuzuiliwa. Hawa watu wa sinagogi la shetani hawataweza kukuzuia kwa neno lolote. Amen.
Amen.
Ndiposa tunamuona Paulo anasema ya kwamba na hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, tuvae silaha zote za vita ili tuweze kumpinga yule adui. Na akasema yule adui amejihami kwa silaha za mishale ya moto. Amen.
Amen.
But tunapokuwa na ngao ya imani, mpendwa, ngao ni kitu kinatusaidia ya kwamba mashambulizi ya shetani yasije yakatupata sisi.
Amen.
Mtu ananipata?
Yes.
Ukirushiwa mshale wa fitina, ukikuja unapiga ngao unaanguka chini.
Amen.
Mtu ananipata?
Yes.
Ukirushiwa mshale wa magonjwa, unakuja unapiga ngao unaanguka chini. Ukirushiwa mshale wa aina yoyote hautakupata because uko na ngao.
Amen.
Mtu ananipata?
Yes.
Miaka za kule nyuma, wanajeshi ama watu waliopigana vita walitembea na kitu inaitwa ngao, so that mshale ukikuja anaweka ngao, mshale unabaki pale, hauwezi ukamfikia. Amen.
Amen.
Na sasa leo hii wanajeshi wa leo hii, watu wanaopigana vita leo hii wako na ngao tofauti, siku hizi wanaita bulletproof. Amen.
Amen.
Wanajeshi wakienda kule Somalia kupigana na Al-Shabaab, wakirusha marisasi zao zinapiga ile bulletproof. Hata sometimes inaweza kupiga mpaka ufaint, but haujakufa.
Amen.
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 Utaamka baadaye, baada ya dakika kidogo utajisikia unasema, oh, kumbe sijakufa, niko sawa. Amen.
Amen.
So lazima ujue kwamba unapokuwa na ngao ya imani, kila aina ya vita ambayo itakuja mbele yako uko tayari kukabiliana nayo.
Amen.
But kama utakosa ngao kama mshirika mpendwa, kama Mkristo, chochote kitakachokuja kitapita na wewe.
Mm.
Fitina ikikuja itapita na wewe, wivu ikikuja itapita na wewe, magonjwa ikikuja itapita na wewe, anything.
Mm.
Amen.
Amen.
Because hautaweza kustahimili. Lakini tunapovaa silaha zote za vita, hakuna kitu kitatusimamisha, hakuna kitu kitatuzuia. Amen.
Amen.
Because tunaijua njia. Amen.
Amen.
Because tunajua mahali tumetoka na tunajua mahali tunaenda. So hawa agent wa kuzimu ama hawa shetani hawataweza kutufanyia jambo lolote, na watajua ya kwamba tunapendwa na Mungu. Amen.
Amen.
Watajua ya kwamba Mungu yuko upande wako, si ndio vile maandiko imesema?
Mm.
Yes.
Watajua ya kwamba mtu huyu Mungu yuko pamoja na yeye. Tumejaribu kumsimamisha, hatujafanikiwa. Tumejaribu kufanya hili, hatujafanikiwa. Tumejaribu kufanya hili, hatujafanikiwa. Ni kwa sababu nguvu uko nazo.
Mm.
Amen.
Amen.
Nguvu uko nazo.
Unazo.
Alikuwa Caleb ama nani? Akaambia Yoshua siku hiyo nyingine, kama nimesahau jina mnanisaidia. Akaambia Yoshua ya kwamba zile nguvu nilikuwa nazo nikiwa na miaka 40 hazijapotea. Amen.
Amen.
Ningali nazo mpaka leo.
Leo.
Nipe ruhusa niende niwapige maadui zangu na nichukue kilicho changu. Amen. Usipoteze uwezo ulio nao mpendwa. Usipoteze nguvu ulizo nazo.
Mm.
Wacha tuangalie mstari wa 10.
Tasoma. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa umelishika neno langu, kwa kuwa umelishika neno langu. Sasa Bwana anasema umebishana na wale wa maadui, wale ambao ni wa kuzimu, wale ambao ni wa shetani, ambao wamejificha, umewashinda kwa mbinu zao zote. Anasema kwa kuwa sasa umelishika neno langu, sasa nitaweka ulinzi juu yako. Amen.
Amen.
Sasa nitakulinda popote utakapoenda, nitakuwa pamoja na wewe. Lolote utakalofanya, nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu umeshinda maadui. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako hautawekewa ulinzi kwa bure. Amen. Kwa sababu umeshinda maadui, umepigana vita vizuri, sasa ulinzi wa Bwana unakuja juu yako. Mungu anaanza kuona hakika huyu sasa nikimlinda ataenda zaidi ya hapo. Amen.
Amen.
Nikimwekea ulinzi ataenda zaidi ya hapo. Ulinzi wa Bwana utakuwa juu yako. Mungu atatembea pamoja na wewe popote uendapo. Amen. Chochote ufanyacho, ulinzi wa Bwana utakuwa juu yako. Kwa maneno mengine, adui hawatakuwa na sehemu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Usiogope mambo unayopitia. Ukiogopa kupigana vita vilivyo mbele yako, umeogopa kufikia baraka zako. Amen. Pigana na hizo challenges. Unapozishinda unaenda level nyingine. Ukiogopa kukabiliana na mambo ambayo unakumbana nayo, basi utashindwa kuenda level nyingine. Mungu akusaidie sana ya kwamba uwe hodari katika Bwana.
Amen.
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 Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10, nasema ya kwamba Paulo akawa anasema niko jinsi niko hivi leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yangu. Amen.
Amen.
Na anaongeza kitu, lakini nilifanya kazi sana kupita wengine wote. Huwezi hitaji kwenda mbali na wewe ni mvivu. Amen. Huwezi taka kuwa mtu mkubwa kesho na wewe ni mvivu. Watu wavivu hawana sehemu ya kupata vitu vizuri. Mtu ananipata?
Mm.
Hai, nasikia unasikia kweli?
Yes.
Watu wavivu hawana sehemu ya kupata vitu vikubwa ama vitu vizuri.
Vizuri.
Watavitamani na macho lakini hawataviona. Ni wale wanaotumika kwa juhudi na kwa bidii. Amen.
Amen.
Masaa inayostahili na masaa isiyostahili, ako tayari kutumika ili afike mahali anahitaji. Amen.
Amen.
Paulo anasema neema ya Mungu ilikuwa juu yangu, lakini niko hivi kwa sababu ya hiyo neema. Na anaongeza, lakini nilifanya kazi kuliko wengine wote. Wewe unataka vikuje tu kama umekaa. Pembo, unataka uende tu watu wengine kama umekaa. Haiwezekani. Amen.
Amen.
Kuwa tayari kufanya kazi, kuwa tayari kuomba, kuwa tayari kufanya nini? Kuwa wa kwanza kupokea habari kutoka kwa Mungu, sio kuwa mtu wa mwisho kupokea habari. Amen. Wakati watu wameamuka saa 9 ya usiku kuanza kuzungumza na Mungu, we bado unavuruta blanketi. Sasa saa 1 ndio unaamka, tunataka kuulizia Mungu. Watu walishapokea habari za kwanza mapema. Amen. Nasoma Biblia yako, ngaji hiyo sio topiki yangu leo. Watu wote wenye walitembea na Mungu, Mungu alinena nao asubuhi na mapema kabla kungali giza. Amen.
Wakina Ibrahimu, wakina Isaka, utasikia Mungu alinena nao asubuhi na mapema. Waliamka asubuhi na mapema kwenda kuzungumza na Mungu. Amen. Ndiposa unaona hata ndugu zetu Waislamu wanajua si saa 10 wameamka, wameanza mazungumzo. We bado unavuruta usingizi. Wakuambia mtu, hey, nje kuna baridi. Hey, bado nasikia ka usingizi kako. Mpendo, utakuja kuamka too late, watu walifika kitambo. Amen. Kuwa wa kwanza kupokea habari kutoka kwa Mungu. Kwa nini usiamke kama hao? Huyu mtu anaweza amka saa 10 kila siku ameamka. Wanaanza hiyo sauti zao, wameamka, ako kwa msikiti, ako kwa nyumba yake, wameanza ibada. Kwa nini wewe nao usiseme nitaamka saa 9? Amen. Na iwe lifestyle yako ya kwamba saa 9 uko macho, wewe ndio wa kwanza kusikiliza kutoka kwa Mungu. Amen. Ama unataka tu unapokea ripoti ya mwisho kila siku, ya mwisho kila siku. Amen. Amka mapema, soma Biblia. Hakuna mtu mwenye Mungu alitembea na yeye wakafanya mambo makubwa mwenye alikuwa mzembe upande wa maombi. Amen.
Amen.
Kama kuna kazi mzito mpendwa, ni kudumu katika maombi. Kazi mzito sana. Watu wengine wanaanza maombi kidogo na vishindo, siku mbili tatu, shetani anaweka wingu nzito, wingu la jiwe. Sasa akiomba ni kama hata maombi haipiti hapa. Sasa anasahau mpaka kuomba. Maana mtu ako kwa nyumba yake, lakini anaanza kuhesabu mabati na alikuwa kwa maombi. Because sasa kimeumana, wingu nzito limekuja. Amen. Mwingine akianza kuomba anasikia sasa ndio vitu vinaruka kwa mabati. Anasahau chenye alikuwa anafanya, anaanza kuangalia vyenye vina. Hiyo ni wingu shetani analeta. Amen.
Amen.
So that usipenye ukaenda mbele. Wengine usingizi inakuja masaa ikifika ya kuomba ndio wanalala, wanapita viwango. Wengine ikifika masaa ya kuomba wanakuwa wagonjwa, mwili inaanza kutetemeka, unafikiria ni kupigwa na mvua. Amen. So usicheze. Kuishi maisha ya kuomba sio mchezo mpendwa. Huwa inanibidi mimi nikianza kuona challenges kama hizo naambia Mungu basi, usingizi kwa hii nyumba imeisha, ni mimi na wewe. Vile namaliza kukula, hakuna kwenda kulala, hakuna kufanya nini, kukaa hapo kusoma neno, kuomba. Nitaenda kulala saa 9, saa 11. Amen. Leo nimelala saa 10, nikaamka saa 11, nikapata message tena nikarudi kulala. Amen. Niambie tu Mungu asante kama nimerudisha kichwa chini. Kwa nilikuwa nimekaa kutoka hiyo saa 1 nilipoingia kwa nyumba mpaka saa ngapi? Saa 9:30 hivi, saa 10. Amen. Ndio nilikuwa nalala sasa. So lazima uwe hodari katika Bwana. Upenye na uende. Ukitaka kufanikiwa, wacha uzembe. Kuwa hodari, tumika kwa juhudi, tumika kwa bidii. Chochote kile ambacho unakifanya kwa nyumba ya Mungu, tumika kwa bidii. Amen. Tamani kutumika upite kila mtu. Hata wakisema huyu siku hizi anajisikianga, anataka yeye aonekane tu ati yeye, wewe wacha kusikia maneno hiyo. Amen. Unajua penye unataka uwe kesho. Amen.
Amen.
Tuko na watu wanaozima ndoto za wengine kwa sababu ya vimaneno maneno. Amen. Enda mbele ili ufikie baraka zako. Enda mbele ili uweze kumuona Mungu kwa maisha yako. Usikate tamaa. Endelea kumtumainia Bwana. Ukitaka kumuona Mungu, tumika kwa bidii. Mungu anataka watu wenye watatumika na ujasiri. Ndiposa anasema mpende Mungu na nguvu zako zote na mali yako yote na moyo wako wote na akili yako yote. Amen. Utumike kwa bidii. Watu kadhaa kwa Biblia Mungu amewaambia, ukisikia maagizo yangu kwa bidii, ukinitumikia kwa bidii, ndipo nitaona nikifanikisha hili na hili. Amen. Hata akaambia Suleimani, kama utafanya haya ambayo nimekuagiza kwa bidii, ndipo nitalithibitisha neno langu nililoambia baba yako Daudi. Amen. Ambapo hatujui lilikuwa neno gani. Pasipo bidii Hakuna kuthibitishwa, hakuna wewe kufika mahala ambapo unahitaji. Lazima utumike. Omba kwa bidii. Amen. Mtafute Mungu kwa bidii. Soma neno kwa bidii. Mimi sio muombezi, lakini mimi naweza soma neno. Amen. Na tena najua kuomba. Siwezi omba chini ya wanao. Amen. Najua masaa yenye Mungu amepeana ya chini sana ni lisaa limoja. Amen. Kama bado unaombanga dakika 20, nusu saa, we bado uko nyuma. Muda wa chini sana wenye Mungu amepeana ni lisaa limoja. Nani hapo anaomba lisaa dori? Naomba wanao. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema tunaanza maombi 1 hour. Hiyo ndio muda wa chini kabisa. So mimi naombanga wanao, kama ni kidogo ni wanao. Amen. Kusoma Biblia ndio naweza soma hata mpaka asubuhi. Huwa sichoki. Amen. Lazima tuwe hodari katika Bwana. Wacha tumalizie na huo mstari wa mwisho, nikuruhusu ili uende. Tuseme pastor leo amekuwa namna gani? 11.
Nasoma 11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amen.
Amen.
Naja upesi sana. Shika kwa bidii kile ambacho uko nacho, asije mtu akakichukua. Ukisoma hiyo Ufunuo, ile mstari wa mwisho 22, mstari mdogo wa 10, anasema kwamba kila mtu aendelee kufanya mambo yake vile anataka. Amen. Mwizi aibe kabisa, msherati asingoje giza, afanye mchana. Amen. Wa uchafu awe mchafu kabisa. Kama wewe ni mchafu, watu wanasema wewe ni mchafu, wachi ya watu kujificha. Mwaga takataka kwa mlango, enda kwa viti, leta takataka ukimwaga kwako. Amen. Mchafu awe mchafu kabisa. Amen. Kwa sababu ninakuja na ujira wangu kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Amen. Ikifika siku ya mshahara, kila mtu anafurahi. So kuna mshahara inakuja, chenye unafanya hicho, dada yangu, ndugu yangu, mwenyewe unajijua, fanya kwa bidii ukijua ya kwamba mshahara iko. Amen. Na hapa amesema ya kwamba shikilia kwa nguvu, mtu asije akakunyang'anya. Kama ni msherati, kwamilia na nguvu, mtu asije akakunyang'anya. Amen. Kwa sababu ako karibu, amefika. Chenye unafanya kifanye kwa juhudi, kwa sababu amefika. Amen. Kama wewe ni muongo, panda gari uende Lodwar, ende udanganye. Amen. Wacha kudanganya tu hapa kwa kijiji. Wacha kudanganya tu kwa nyumba tatu zenye unaishi kwa plot. Enda mbali udanganye. Fanya kwa bidii kwa sababu amefika. Na ujira wake mkononi. Sijaiona siku ya kulipwa, siku ya mshahara, mtu amekuja uso. Kila mtu huwa amefurahi. Amen. So fanya kwa bidii mpendwa, na ushikilie, ukwamie kabisa. Muibaji asije akakupusu, mtu asije akakunyang'anya, because mshahara imekaribia. Amen. Bwana anataka kulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kama umejificha tu kwa wokovu na wewe ni mbwa mwitu ule mkali wa msituni, tupa ile vazi la kondoo, kuja ukiwa mbwa mwitu rasmi. Amen. Tujue, kumbe huyu huwa hakui kondoo, huwa anakuwa mbwa mwitu. Amen. Kwa sababu mshahara iko inakuja. Bwana anataka kulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Amen. Dada yangu, ndugu yangu, shikilia kile ulicho nacho. Tumeambiwa usije ukakipoteza. Shika kwa juhudi, kwa maana anakuja. Amen. Unapoona Biblia inakupa fursa ya kufanya chenye unafanya mpendwa, sasa mambo ya kukuonya imeisha, mambo ya kukuambia hii ni dhambi imeisha. Sasa anasema fanya chenye unafanya kwa bidii. Amen. Fanya kwa bidii.
Sitakuwa na wewe penye mimi natembea, wewe utakuwa na mimi, but Mungu anajua na anasema ninakuja. Amen.
Amen.
Unaweza danganya mimi Ombucha ukasema ah, basi ajui mambo yangu. Mimi sina haja hata ya kujua mambo yako. Wacha nikuambie vile alikuwa Kaini aliambia Mungu. Kaini ama wapi? Mnisaidie.
Kaini.
Kaini liambia Mungu, mimi sio watchman wa nani?
Wa Abeli.
Wa ndugu yangu huyo, mimi sio watchman wake. So acha hata mimi nikwambie leo church, mimi sio watchman wako. Amen. Siko kwa kulinda linda wewe, ukiniona unakula kona ati pasa asinione. Fanya mambo yako mpendwa, mshahara umekaribia. Amen.
Amen.
Fanya mambo yako, mshahara umekaribia, usijifiche.
Umekaribia.
Sio mimi nakuja kukulipa, hata mimi nangojea hiyo mshahara. Tuko pamoja, tumepanga laini. Amen.
Amen.
So fanya mambo yako, naye Mungu atatutenda yaliyo mema. Shikilia kwa bidii ulicho nacho, mtu asije akakunyang'anya. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Wacha tusimame. Unaposimama, enda tu mbele za Bwana.